Majina naitwa Kanali Aisha Matanza, ninamwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Charles Mbuge kwenye maonesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki ambayo yanafanyika mkoa wa Morogoro. Jeshi la Kujenga Taifa kama wadau wengine tuna mchango mkubwa sana katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu ya Tanzania kwa maana ifuatayo. Kama ambavyo inajieleza Jeshi la Kujenga Taifa, tunashiriki katika sekta zote za maendeleo tukianzia kilimo, uvuvi na ufugaji. Katika Jeshi la Kujenga Taifa tuna vikosi mbalimbali ambavyo vyote kulingana na mazingira ya kikosi yanafanya kazi, yanashiriki kuzalisha kulingana na mazingira ya kikosi kilichopo. Kuna vikosi ambavyo vinashiriki kwenye swala la kilimo la mazao mbalimbali, hasa mazao yale ya msingi kwa maana ya mahindi, mpunga, maharage, nafaka nyingine kama alizeti na kadhalika. Kuna vikosi vingine ambavyo mazingira yake hayaruhusu kilimo kwa sana, basi vinashiriki kwenye mambo ya ufugaji pamoja na ufugaji wa mifugo ya kawaida pamoja na samaki. Katika kuendelea kuchangia pia, pamoja na kwamba tunashiriki hivyo, lakini bado sisi tunalea vijana. Vijana hawa wanapokuja kwenye makambi yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na mafunzo mengine, lakini tunawapatia mafunzo ya uzalishaji mali mbalimbali. Baada ya kuhitimu mafunzo yao ya kujitolea, hawa vijana wanarejea sehemu ambako wametoka. Kwa maana hiyo sasa tunakuwa tumechangia kwa maana ya kwamba kuwapa elimu wale vijana na kwenda kule ambako wanakwenda kwa ajili ya uzalishaji mali.
Kwa majina naitwa Alfred Dodo Kingamba, ni mfanyakazi wa Shambani Milk Limited ambayo ni kampuni ya usindikaji wa maziwa yanayotoka kwa wakulima na kuyauza kwa watumiaji. Na sasa hivi kama tunavyojua nchi yetu imefika katika uchumi wa kati. Najua moja kati ya mchango mkubwa wa Tanzania kufika katika uchumi wa kati ni viwanda. Kama anavyosema Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania ya viwanda. Basi na sisi kama Shambani Milk tuliamua kuwekeza kutoka kwenye viwanda. Kumbuka kampuni ya Shambani Milk ni kampuni iliyoanzishwa na vijana watatu waliohitimu chuo cha Sokoine University na walikuwa wamesomea mambo ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo wakaamua kuwekeza katika masuala ya kusindika maziwa tangu mwaka 2013, na mpaka sasa kiwanda chetu kina uwezo wa kusindika lita 8,000 kwa siku. Kwa hiyo ni jambo tunashukuru kwa sababu uchumi wa viwanda umewezeshwa hata pia na sisi ambao ni wawekezaji katika masuala ya ufugaji pia. Tumewatrain wafugaji na kuwapa mafunzo kwa ajili ya usindikaji wa maziwa na wanatupa maziwa yaliyo bora kabisa. Tuna vituo katika wilaya ya Kilosa, sehemu ya Kimamba, tuna vituo katika wilaya ya Mvomero, sehemu ya Mkawa, ndiko ambako tunawakusanya wakulima na kuwapa mafunzo kwa ajili ya usindikaji mzuri wa maziwa. Kwa hiyo tunayachukua maziwa baada ya kuyakusanya kutoka kwa wafugaji ambao tumewatrain na kuwapa maelekezo jinsi ya kuyatunza yale maziwa na kuyahifadhi na kuyafanya yawe safi. Then sisi tunatuma magari yetu tunayakusanya na kuyaleta kiwandani.
Mtazamaji wa Global TV, tupo Nane Nane ikiwa ni maadhimisho ya siku ya wakulima, wavuvi na wafugaji, na hivi karibuni Tanzania imeingizwa kwenye nchi zenye uchumi wa kati.
Kura. Siku ya uchaguzi, vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 jioni.
Leo tumetembelea mabanda ya wafanyabiashara ambao wanahusika na masuala ya kilimo.
Hivyo Mtanzania mwenzangu,
Nyinyi kama wadau wa kilimo, ni namna gani ambavyo mmeisaidia Tanzania kwenda kwenye uchumi wa kati?
Kwa majina naitwa Francis Mgasa, mimi ni meneja wa tawi la kampuni ya Lonagro Tanzania kwa mkoa wa Morogoro.
uje kupiga kura.
Miongoni mwa malengo makubwa ya kampuni ni kuhakikisha kila mkulima atumie zana bora, kuanzia trekta kwa kulimia, kuandaa shamba, atumie mashine za kupandia wakati wa kupanda, na atumie mashine za kuhudumia shamba mpaka atakapokuwa amevuna hata kusafirisha.
Hapo hapo hapo, shikilia hapo hapo, muhimu sana. Na vile vile unapoingia, ukishaona majirani zetu hapo NTC, unafungua akaunti yako pale, unaingia kwenye banda la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, unapata elimu ya mpiga kura, alafu kushoto yako hapo unakuta tena Tanzania Postal Bank.
Kwa hiyo ili kupata ule mnyororo mzima wa thamani, tumejaribu kuanzia toka maandalizi ya shamba mpaka kusafirisha mazao. Kwa hiyo kitu kikubwa tunachokifanya mbali na kuuza, Tunatoa elimu ya bure kwa wakulima na pia tuna mahusiano na taasisi mbalimbali ambazo na zenyewe ziko katika kilimo, kwa sababu tunatambua kwamba kilimo ili kiwe na matokeo kinaanzia na udongo, mbegu, madawa, taasisi za kifedha hapa katikati, mambo ya miundombinu ya barabara, kuweza kuwa na msimu ambao mazao yakihitaji maji yaweze kupata maji kwa maana ya umwagiliaji au kutegemea hali za kimsimu, na mwisho kabisa mpaka kuweza kupata vifungashio na mazao yaweze kufika shambani.
Hapo Fadhili. Ni hakika kabisa kuwa Mtanzania akiwa vizuri mfukoni, Monica, yani huyo naye atakwenda kuchagua kiongozi aliye bora kwa sababu hana stress. Kwa hiyo akienda NBC pale na kupata maelekezo na kupata maisha yake kwenda vizuri, pia atakuwa katika hali nzuri kabisa siku ya kupiga kura na atachagua kiongozi ampendaye akiwa yuko vizuri kabisa. Sasa hapa ukiingia unaingia unawakuta NBC pale, wao wana huduma pia muhimu za kifedha.
Kwa hiyo sisi kama Lonagro tuna timu yetu ya wataalamu ambayo inazunguka kama hapa ulipofika, badala tu ya kusema trekta hili linauzwa bei hii, mashine hiyo ya kukatia mti inauzwa bei hii.
Lakini hapa wako wengi sana Monica, EWURA wapo, TFS pia wako pale, wenzetu wenye wapo wengi sana hapa wenzetu, John Deere, wapo.
Hapana, tunataka tujue unataka kwenda kulima nini, unakwenda kulima wapi. Sasa ndo tunakupa kitu sahihi kutokana na mahitaji, kwa sababu matrekta yako ya aina nyingi na sio kila trekta linaweza likafanya kila kazi.
Karibuni sana watoto.
Kuna mashine za kupandia, kuna mashine ziko za aina tofauti na kila mashine ina utaratibu wake.
Sana sana muhimu. Wapiga kura wajao hao.
Kwa hiyo tumejaribu kuangalia mpaka mashine za kuvunia, unataka kuvuna nini ili uweze kufanya kitu kwa ufasihi na ufasaha. Kwa hiyo sisi kampuni yetu tunafungua mawasiliano kwa ajili ya kutoa ushauri wa bure. Mafundi wetu wanakwenda huko yaliko matrekta, wanayaangalia kwa gharama za kampuni, wanatoa ushauri.
Kwa kweli kabisa wanatakiwa wafike hapo.
Watu wetu wale ambao wa baada ya kuuza, tunatembelea kila sehemu ambako kuna mashine yetu kuiangalia inatumikaje, maana kuna changamoto nyingi.
Ni muhimu mama ukamfungulia mtoto akaunti yake.
Mtu akishakuwa na trekta anafikiri kwamba linaweza likafanya kila aina ya kazi bila kuangalia ukubwa na saizi ya trekta.
Kwa hiyo fika pale akaunti yako pale NBC. Kama umefika kijana, unaweza ukafika pale kwenye banda la NBC ukapata elimu pale, ukaenda kwa mshawishi mama akakufungulia akaunti yako mwenyewe.
Kwa hiyo tunajaribu sana kuhakikisha thamani ya fedha ya mkulima aliyowekeza kwenye mashine iweze kumletea matokeo, kwa maana ya kwamba ataweza kupata faida, trekta lake litadumu muda mrefu na atapata mazao makubwa.
Kwa hiyo nadhani wanafunzi mmepata hiyo. Mnaweza mkasogea pale NBC pia mkapata taarifa, kuna akaunti za wanafunzi pale pia. Mmepata elimu ya mpiga kura hapo, mko vizuri kabisa nyie wapiga kura wajao.
Na pia tunawashauri pia, unapokuwa una trekta ni chanzo cha kipato.
Sogeeni pale NBC pia mpate elimu pale juu ya akaunti zinafunguliwaje, kila
Kuwa na trekta ni zaidi ya kuwa na pikipiki, kwa maana ya biashara ya bodaboda wala daladala, kwa sababu kwenye eneo la kilimo unaweza ukawalimia wakulima wengine ambao wakakurudishia wewe sehemu ya gharama na wao pia wakapata matokeo mazuri. Ndio pale ulipokuwa umeniuliza kwamba nini mchango wa kampuni ya Lonagro katika ubobevu wa zana za kilimo na kufikia uchumi wa kati.
sana.
Sio kwamba kila mkulima anaweza akamiliki trekta akamudu. Wengine mashamba yao ni madogo sana, wengine mazao yao wanayoyalima hayawezi kuwa na faida kubwa sana ya kwenye soko kiasi kwamba katika msimu mmoja au miwili akaweza kununua trekta.
Bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.